J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info. Hizi ni update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa ni kutoka siku ya jana Mwananchi Day pale katika dimba la Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Wananchi, mashabiki wa Young Africans walishuhudia burudani safi kabisa za wasanii, performance mbalimbali, bila kusahau utambulisho wa wachezaji ambapo aliongoza Haji Manara. Ilikuwa ni ndoto yake kubwa sana kutambulisha baadhi ya nyota wa Young Africans, na iko kitu alikimiss kwa muda mrefu baada ya kufungiwa takriban miaka miwili kutojihusisha na soka au shughuli yoyote ya soka baada ya adhabu ambayo alipewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa wananchi siku ya jana. Mbali na hapo, mechi safi kabisa ya kirafiki dhidi ya Red Arrows. Hii ni timu kutokea pale Zambia, na wananchi walikuwa wategemei labda itakuwa ni mechi ambayo ina ushindani mkali, lakini Red Arrows imekuwa ni kipimo tosha sana kwa wananchi siku ya jana. Chupli chupli waharibu shughuli yao Mwananchi Day siku ya jana, lakini mabao ya Mudathir Yahya na Stephane Aziz Ki yalitosha kuwafanya wananchi watoke kifua mbele. Sasa Mudathir amekuwa na performance nzuri tangu misimu iliyokwisha. Tumemwona akiwa na kocha Nasreddine Nabi akifanya vizuri, lakini msimu uliokwisha chini ya kocha Miguel Gamondi akizidi kufanya vizuri zaidi na zaidi, na tumeona mzee wa dakika za jioni simu zinaita. Hata katika ile michezo ya CAF Champions League alipewa siku yake ya muda day simu ziite, na amefanya maajabu siku ya jana. Tukiona jana amepiga bao safi nje ya 18, na tumezoea mabao yake mengi yanakuwa kama ndani ya 18, amekuwa akifunga kama yeye ndio top striker namba 9 pale, lakini jana amepiga kutokea mbali sana na amekuwa akijaribu mara nyingi kufanya hivyo. Jana imemlipa bao moja la kideo, bao moja safi sana, wachambuzi wamelichambua kwa namna yake. Hapa niko na maoni ya mchambuzi kutoka EFM, anaitwa Wilson Huruma. Yeye ameandika kile ambacho amekiona jana kwa Mudathir Yahya. Huu ni kijana kutokea pale Zanzibar au visiwani. Sasa kikubwa zaidi kile ambacho amekiandika Wilson Huruma nitakusomea hapa, lakini kabla ya yote subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tupo kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la J&R Mtita TV. Wilson Huruma kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba ni mara chache sana huwa na yatupa maneno yangu, ni mara chache mno. Ni juzi hapa niliandika kwamba Mudathir Yahya Abbas anaweza kuwa bora katika namna yake na asiathiri muda wake kiwanjani. Kwa nini nilisema hivyo? Akiwa anauliza swali akisema kwamba ni kwa sababu he is special. Hakuna mwingine anaweza kuwa Mudathir Yahya Abbas kwenye kikosi cha Miguel Gamondi. Duke Abuya alikuwa na 3 shots, 1 on target, no goal. Mudathir Yahya na shoti yake ya kwanza au ya pili na mguu wake wa kushoto, what a strike. A well taken and wonderful executed volley kuwasawazishia wananchi. Kitu kingine ambacho kimeongezeka kwa Mudathir Yahya na sikusema juzi ni appetite yake ya kufunga. Hili eneo ambalo amefunga bao zamani angeweza kugusa tena mpira then akatafuta mtu wa kumpasia. Mudathir Yahya bado atakuwa na role kubwa ya kucheza katika msimu ambao Yanga Africa ataisaka ile 4 pits na CAF Champions League semifinal. Master Miguel Gamondi anahitaji kila kitu na kila mtu. Hiko ndicho kitu ambacho amekiona mzee wa Jambia kutoka kwa Mudathir Yahya, mwendelezo wake wa kupachika mabao ndani ya kikosi cha Young Africans. Maoni yako yatakuwa ya msingi sana kwa nafasi yako. Mechi ya jana umeitazama. Mudathir Yahya unampa nafasi ya kuingia mara kwa mara kwenye kikosi cha mwalimu Miguel Gamondi. Tukiona ushindani mkubwa sana kwa msimu ujao, kina Duke Abuya ameingia kwenye kikosi, tunashuhudia kina Aziz Andabwile, tunashuhudia pia katika kikosi ameingia Chama na baadhi ya wachezaji wengine ambao wamesajiliwa pale Young Africans. Maoni yako ni ya msingi sana ukiniachia hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent Tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana @MoTilesAgent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.